It's another good moment with good vibes. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye familia yetu ya Bongo News, na kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications mara tutakapopandisha taarifa mpya. Bila kupoteza muda, leo inabidi nikusogezee updates kuhusu issue ya kuvunjika kwa penzi la Harmonize na Kajala, na sakata hili limeenda mbali zaidi na kuchukua sura mpya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na sura mpya baina ya Harmonize na Kajala. Na hatimaye hii ni baada ya mwanadada Kajala kuposti ujumbe wenye lengo la kutupa jiwe gizani. Ila baada ya kusoma kwa umakini na hatua kwa hatua, neno kwa neno, tukagundua kuwa ujumbe huo ni mahususi na ameuandika ili umfikie mtu mzima Harmonize, au ukipenda pia waweza kumuita jeshi la mtu mmoja au tembo. Ujumbe wenyewe ni kama ufuatavyo: Huwezi kupanda mnazi kwa kutanguliza majani chini halafu nazi iwe juu na utegemee itaota na uje kuvuna. Ndivyo ndipo kuna watu tunaishi nao hivyo. Uwekezaji wako kwao ni sawa kabisa kupanda mnazi kwa kutanguliza majani chini na mbegu kuacha juu. Hata wafanyie nini, thamani yako itakuwa kipindi hicho tu unachojitoa, na baada ya hapo wewe na punda tofauti ni maumbile tu. Jiweke mbali nao, wajifunze utu. Mtazamaji wa Bongo News, bila shaka ukisoma ujumbe huu kwa umakini mkubwa utagundua kuwa maneno haya yanamlenga Harmonize moja kwa moja kutokana na situation nzima ilivyo wakati huu na sintofahamu iliyotanda juu ya penzi la Harmonize na Kajala. Nikufahamishe tu kuwa Harmonize bado hajatoka hadharani na kuongea chochote au kutoa maelezo na majibu yoyote juu ya hali ya mahusiano yake na Kajala. Hayawi hayawi leo yamekuwa, zile nyimbo alizomuimbia na zile dedication zote zimekuwa ni historia. Na kwa kweli yale magari yote aliyomnunulia na mbwembwe zote za kupiga picha na kuzirekodi clips wakati wakiwa gym zimebaki story, na yale magari aliyomzawadia yenye number plate akaandika Kajala 1 and 2 atamnyang'anya. Hii ndio hali halisi na huo ndio ukweli. Ukweli japo ni mchungu, kwa kuwa hakuna binadamu aliye tayari kukosa vyote hapa duniani. Masilahi huwekwa mbele katika kila jambo. Hakuna binadamu mwenye akili timamu atakayekuwa tayari kuingia kwenye mahusiano yasiyo na maslahi yoyote kwake. Maisha ya dunia ya sasa ni nipe nikupe. Naamini kila mtu atakubaliana na mimi kwenye huu ukweli ambao haupingiki. Wapo watu waliompinga sana na kumkataza Harmonize kurudiana na Kajala, lakini mwamba akaziba masikio. Pengine walikuwa na sababu za msingi na huenda haya yasingetokea kama angeweza kuwasikiliza na kufuata ushauri wao. Vile vile wapo watu waliofurahia kitendo cha Harmonize kurudiana na Kajala, na wapo watu hawa pia walikuwa na sababu zao za msingi, na hatimaye mwamba akazisikiliza na akausikiliza ushauri wao. Pengine shida ilianzia pale mwamba alipoanza kuchanganya mapenzi na kazi, akampa bebi wake umeneja, na hapo ndipo watu waliposhtuka na kwa kweli wakathibitisha kwamba mapenzi ya wawili hawa yamefikia climax state. Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya watu wanaochanganya mapenzi na kazi huishia kufeli katika mipango yao kutokana na jinsi ambavyo kitendo cha kuchanganya kazi na mapenzi huathiri au hupunguza na kudhoofisha performance ya kazi kwa wahusika na kuishia kufanya kazi kwa mazoea bila kujituma na kuifanya kazi kwa ubora zaidi. Lakini pia pengine tatizo lilianzia pale vijana watatu ambao walikuwa chini ya lebo ya Konde Gang kuachana na kuikacha lebo hiyo. Vijana hao ni pamoja na Cheed, Killy na Anjella. Na moja kati ya sababu walizozidai ni kwamba ni kutokana na kupewa stahiki zao ambayo wanastahili kwa kiwango kidogo, yaani kazi tembo, mshahara panya. Na Na hii ikapelekea vijana hao kuchukua uamuzi wa kuikacha lebo hiyo na kwenda kutafuta utaratibu wa kufanya muziki na kuanza maisha upya wakiwa nje ya lebo hiyo. Harmonize ni mhanga wa kusainiwa kwenye lebo na kuisha kupewa asilimia 40 tu ya kile anachokivuna huku WCB wakichukua asilimia 60. Lakini cha kushangaza ni kwamba kitendo hicho hicho au kitu hicho hicho na manyanyaso hayo hayo yakaja kuwapata wasanii ambao wako chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, ambapo CEO na mmiliki wa lebo hiyo ni yeye mwenyewe, yani Harmonize. Ndugu mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba usubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Bongo News, the best online media.